Ni 1, 2, 3, 4.
Nani profession kwenye manunuzi? Hivi afisa manunuzi shughuli yake hasa ni nini?
Ni kununua.
Kuhakiki na ubora, kununua na kuhakiki ubora. Sawa.
Lakini wakati mwingine kwenye huu mradi kuna vitu tulikuwa tunanunua labda mhandisi asipokitaka.
Haya, nikuulize, Kisaka na duka la vifaa vya hardware.
Yeye ni mzabuni wa vifaa vya ujenzi.
Hata leo tukienda.
Yeye anashughulika na kwenye mkataba, kwa sababu wazabuni sisi tuliwapata Jipsa. Wakati mradi umeanza tulienda Jipsa. Tukaomba watu wanaoshughulika na vifaa vya ujenzi.
Ngoja. Nienda kwa Kisaka, eh?
Ndio ndiye alishinda.
Nimenunua bidhaa hii kwa Joseph Kisaka. Overall size 8 vitasa, 3 lever, motor slack, shilingi 70 kila piece. Na pisi zote ni 368.
Sawa kabisa.
Mbona hii one lever? Na nimenunua kwa Kisaka.
Ndio nakwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tuliagiza kama ilivyoagizwa kwamba ni 3 lever. Tukaipeleka kama kwa mhandisi. Mhandisi akakubaliana na mzabuni.
Na one lever shilingi 25,000.
Ni kweli mheshimiwa, 25 hata mtaani
Mhandisi akakubaliana
25.
na sawa mheshimiwa.
Ndio, sikiliza sasa. Wewe ni afisa manunuzi, nimekuamini. Na tumeleta bilioni 1 na milioni 400. Tunataka value for money.
Sawa kabisa.
Tuliagiza hapa tufunge 3 lever.
Ni sahihi kabisa.
Nyie mmenunua 1 lever kwa bei ya 3 lever.
Tulihoji kwa mhandisi kwamba na tuliandika, mimi niliandika dokezo.
Ulihoji vipi? Wewe si afisa manunuzi? Haya, vizuri. Wewe ulihoji, lakini ulishaambiwa 2 lever, 3 lever shilingi 70,000. Soma hapa, nimeandika 3 lever lakini vitasa 1 lever.
Ni sahihi.
Hivi mmepata wapi?
Alileta mzabuni huyo baada ya kuwasiliana na mhandisi.
Kamanda PCCB, nipo. Chukue huyo. Kati ya mambo ambayo hatuyahitaji ni udanganyifu. Tunaposema nunua kitasa kwa ajili ya taasisi ya elimu au taasisi ya serikali, lazima value for money izingatiwe. Nyie mmeenda kununua vitasa kwa Kisaka, afu Kisaka ni duka la nguo. Kisaka ni duka la nguo, sio duka la hardware. Na vitasa hivi vyote hivi hapa shilingi 25,000. Mngenunua 3 level hiyo 2 lever shilingi 40,000, ambayo ni hii hapa 40,000. 40,000. Lakini nyie mmenunua 3, mmepeleka huko, lakini hapa mmeweka
2 1 1.
1. Vile mlivyokusanya huko viko hapa ambavyo mmejaza hapa. Mmenunua PV namba 38/9, mmenunua 2 lever pisi 135 kwa shilingi 60. Mmeonyesha mmenunua kwa vocha namba 26/5 3 lever pisi 65 kwa shilingi 70. Mmenunua 3 lever kwa vocha namba 3/11 20 pieces shilingi 80,000. Mmelipa PV 26/7 3 lever pisi 144 kwa shilingi 60,000. Hapa mmeleta 1 lever. Hizi mmetoa wapi na ile mmetoa wapi? RPC amekuja? Nenda kamata mtu anaitwa Kisaka huko mjini. Tie mweke ndani. Tutapata maelezo yote. Kamanda TAKUKURU, fanya kazi yako.